Unajua shida ni moja tu. Nimezungumza pale awali kwamba mashabiki wa Simba wengi ni wasomi, wanajielewa. Sasa shida ya upande wa pili kwa wenzetu, mashabiki wao wengi elimu hawana, na ndio maana tunaona mashabiki wengi wa Yanga sio watu wenye elimu ya kiviile. Ndio maana unaangalia shabiki mzee Mpili hata kusoma hajui, unaona hata jina lake tu lenye shida. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo, yani ni rahisi kumdanganya mzee Mpili kumwambia hivyo, mzee Mpili hajui Google.
Ni GAMONDI, kocha mpya wa Yanga ambaye ametangazwa na timu ya wananchi Yanga Africans. NYAMI, kumekuwa na mambo mengi sana yanaelezwa kuhusiana na CV yake kocha mpya. Tumemwona Ally Kamwe alisema vitu vingi sana, sifa nyingi sana juu ya mwalimu huyo. Mengi sana yamezungumzwa. Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, LC Alger, timu ya taifa ya Burkina Faso kufundisha mwalimu huyo. Ndugu yangu, wananchi unaonaje na GAMONDI?
Kwanza niwaambie niwapongeze, ni kitu kizuri. Ametoka kocha Nabi, wamemleta pia kocha mzuri mwenye CV nzuri ambazo wao wamezisema. Japo kuna CV zingine wametaja, kuna timu zingine wanataja wamechovya chovya, yani hakuna ukweli ambao uliokuwa sahihi, lakini niwaambie ni kocha mzuri. Lakini ili tumdhibitishe kwamba ni kocha mzuri, lazima tutamuona ndani ya picha atavyotengeneza kikosi chake na mfumo wake, atavyocheza zaidi ya mechi 3, 4, 5, hapo ndo tutamjua kwamba kweli ni kocha mzuri. Lakini kinyume na hapo, kocha anakuja na mbwembwe, majina mengi, lakini mwisho wa siku hakuna anachokifanya, sawa sawa na bure, na wanamfukuza vile vile. Unaona? Kwa hiyo tuseme tu kitu kimoja kwamba wamefanya kitu kizuri kumleta kocha, lakini tusimsifie sana mdomoni na kwenye magazeti, kwenye media. Tumwangalie zaidi dakika 90 anavyotengeneza kikosi chake, anavyotetea sasa ule ubingwa wa Yanga kwa mara nyingine. Hapo ndo tutakuja kumwangalia kwamba huyu kocha tutampima kwamba ni mzuri au sio mzuri.
Wanakwambia mwalimu huyu alishakuchukua ubingwa Afrika Kusini pale, akiwa na klabu moja kubwa sana South Africa. Lakini kuifikisha nusu finali Wydad. Jamani, wengi wanakataa hapa ambako Ally Kamwe alisema kwamba kaifikisha Wydad nusu finali, wanakuambia sio yeye msemaji hapo umewapiga watu, huyu hajaifikisha yeye.
Hilo ni kweli, yule hajawahi kuifikisha, lakini sasa tunazungumza, anayezungumza ni nani? Ni Ally Kamwe. Ally Kamwe ni kijana ambaye amekulia maeneo ya Temeke, amechanganyika makabila kidogo, ni Mchaga lakini amechanganyika kidogo na Wazalamu hao, unaelewa, ndengeleko hao. Kwa hiyo anakuwa na tabia fulani zile za kichawa chawa na tabia fulani zile za uongo uongo mwingi. Kwa hiyo akizungumza Ally Kamwe, chukua kile kitu unachokiona wewe ni kizuri. Uzuri sasa hivi duniani Google zipo. Kwa hiyo mtu akizungumza unaingia Google tu na hakiki, ukisha hakiki unaona huyu kanipiga jiwe zito huyu. Kwa hiyo unaacha pembeni unaangalia kwako. Kwa hiyo anaongea vitu, unajua shida ni moja tu. Nimezungumza pale awali kwamba mashabiki wa Simba wengi ni wasomi, wanajielewa. Sasa shida ya upande wa pili kwa wenzetu, mashabiki wao wengi elimu hawana, na ndio maana tunaona mashabiki wengi wa Yanga sio watu wenye elimu ya kiviile. Ndio maana unaangalia shabiki mzee Mpili hata kusoma hajui, unaona hata jina lake tu lenye shida. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo, yani ni rahisi kumdanganya mzee Mpili kumwambia hivyo, mzee Mpili hajui Google, hata ku Google kwenyewe hajui. Kwa hiyo sasa ni rahisi mzee Mpili, na akianza kuongea mzee Mpili nafikiri unajua. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo ni rahisi kuwadanganya, lakini watu ambao wenye elimu zao, watu wamesoma, wanajua kitu cha kufanya, wajanja wa mjini. Ally Kamwe ni mtoto mdogo sana, hawezi kuwadanganya watu wakubwa, anaongea pale pale kwenye maiki, akimaliza pale watu wanamweka pembeni, watu wanaangalia mambo yao. Kwa hiyo kawadanganya tu mashabiki wa Yanga, mashabiki wake, lakini yote kwa yote watu watapima dakika 90 ambazo watazokuwa na kikosi chake ndani ya uwanja, watu ndio watajua kocha mzuri au kocha wa maneno wa Ally Kamwe, ndio watajua wao. Na mimi nimwambie kitu kimoja, Ally Kamwe anapendaga sana kujichetua, alafu mwisho wa siku analia. Kuna siku moja nakumbuka ilikuwa mechi gani alijichetua hivyo hivyo, afu alijifungia ndani analia. Mimi nilipata taarifa akajifungia ndani analia. Watu wa Yanga walimjia juu kwa matusi makubwa sana. Unaelewa? Hiyo mechi alifungwa. Tena ilikuwa hapa Taifa, ilikuwa mechi gani tuna hii mechi tunaenda kushinda, sijui iwe sijui na nini, hatutaki msaada, alitukana sana hiyo mechi. Lakini hiyo mechi kitu kilichokuja kumkuta Ally Kamwe, alijifungia ndani analia. Unaona, akaenda kumwambia kabisa Engineer Hersi kwamba mimi nataka niache kazi. Akamwambia unataka kuacha kazi kwa sababu gani? Nimetukanwa sana. Unaelewa, akamwambia matusi kawaida kwenye kazi, pambana. Kwa hiyo nimwambie asijichetue, awe na heshima, awe na nidhamu. Unaona, unapokuwa kwenye klabu hizi kubwa Hizi. Yani yeye sio kila kitu, kuna watu wako kila kitu. Unaelewa? Yani kuna mtu yeye anaijua ile klabu kupita hata huyo Ally Kamwe. Unaelewa, anaijua klabu, anajua nini, anajua nini. Kwa hiyo unavyoongea vitu, angalia uwe na star maneno yako unayoyaongea. Kidogo hata likitokea jambo yawe yanakudefense maneno yako. Sio unaongea kwamba hata likitokea jambo maneno yako hayakulindi. Hii kitu kwa kweli itamumaliza sana kwenye karia yake ya mpira na ataonekana wahovyo kama wengine wanaonekana wahovyo sasa hivi.
ROBERTINHO Brazili, GAMONDI Argentina. Hayo ni mataifa makubwa sana katika ramani ya soka kidunia. Wanakwambia wanapokutana Brazil na Argentina, bara lake linakuwa zito kwelikweli. Unaionaje dabi ya Dar es Salaam ijayo, dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga ambao inafundishwa na walimu hao wawili kutoka kwenye mataifa makubwa ya soka duniani?
Ukizungumzia Argentina, ukizungumzia Brazil ni mataifa makubwa, lakini kihistoria mpira always lazima utaiweka Brazil. Brazil ndio imebeba mpira wa dunia, Brazil ndio imebeba mpira na falsafa zote za kimpira duniani. Unaelewa, japo sasa hivi timu yao ya taifa inadhoofika kidogo, lakini ukizungumzia klabu ya timu ya taifa iliyochukua mara nyingi kombe la dunia ni Brazil. Wachezaji wakubwa wakubwa ukizungumzia huwezi kuitoa Brazil. Unaelewa, ukizungumzia wachezaji wakubwa wametoka kwenye mataifa yao. Ukitaja wachezaji watano kutoka Argentina, watano kutoka Brazil, utaona Argentina unawatafuta, lakini Brazil hata mtoto mdogo ukimuuliza atakwambia Kaka, Rivaldo, si nani atakutajia, unaelewa, wakina Dilima, wakina nani, unaelewa. Kwa hiyo Brazil ni nchi ambaye ukizungumza ukikompare na Argentina, Argentina bado inakuwa underdog, Brazil bado juu. Kwa hiyo kivyovyote kwenye dabi namuona kabisa ROBERTINHO bado atazidi kutesa kwenye dabi yake.
Wanakwambia Argentina sasa hivi ndio vinara wa soka duniani, kwa hiyo jiandae wana Simba.
Vinara wa soka duniani, kocha wa timu ya Brazil Argentina sio kwamba anaifundisha Yanga wala Simba, na kocha wa timu ya taifa ya Brazil sio kwamba anaifundisha Yanga wala Simba. Hawa ni watu ambao wametoka kwenye haya mataifa makubwa ambao sasa hivi ni ya moto. Naweza nikasema kwamba Argentina sasa hivi ni ya moto kwa sababu katoka kuchukua kombe la dunia, lakini kwenye historia ya mpira na uwezo wa mpira huwezi kuiweka Brazil ukailinganisha na Argentina. Brazil iko mbali zaidi, iko vizuri zaidi.
Okay, tuje kwenye usajili katika timu yako ya Wekundu wa Msimbazi. Tumeona thank you zinakuwa nyingi sana, lakini zile come hatuzioni, welcome hatuzioni mpaka sasa hivi. Watu wamefukuzwa, wengine mpaka wana mashaka, inakuwaje mtu kama Mkude anatolewa pasipokuwa na wanakuambia kwamba ametolewa tolewa tu Mkude pasipo kupewa heshima yake. Hili thank you ndani ya Wekundu wa Msimbazi.
Kila mtu ana doubt kuhusu hilo. Kila mtu ana doubt kwamba kama timu inatolewa. Bahati nzuri nilipata muda wa kuzungumza na mtu mmoja kiongozi, tukawa tuna chati. Baada ya hili kila mtu lilimshtua, nilituma message nikawa namuuliza kwamba inakuwaje kama tunatoa mchezaji wa design hii, je, wachezaji wanaokuja na kuja? Nilihakikishiwa na niwahakikishie mashabiki. Naelewa Simba imejipanga sana kwenye usajili, itasajili wachezaji wazuri na sio muda mrefu tunasubiri dirisha lianze kufunguliwa, dirisha la usajili, wachezaji watatangazwa. Mpaka sasa hivi kitu ambacho mimi nilichoambiwa na ninachokijua kwamba kuna wachezaji wasiopungua wanne ambao wameshamaliza tayari kwenye kusaini kila kitu. Tunasubiri muda tu watangazwe, na mwingine nafikiri kati ya juzi au jana alikuja kumalizia kusaini na akapewa tiketi ya kurudi kwao, ameenda kujiandaa, atarudi hapa sio muda mrefu. Kwa hiyo atarudi hapa, yani wachezaji wanne wameshatafutiwa sehemu ya kukaa, apartment zao, nini kila kitu. Kwa hiyo tunasubiri tu dirisha lifunguliwe watangazwe. Simba ya msimu unaokuja ni moto wa kuotea mbali na itakuwa iko vizuri zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu viongozi wamechoka kutukanwa, wanasema wao wamechoka kubishana mibishano isiyokuwa ya msingi. Kwa hiyo wanahitaji Simba istable, isajili wachezaji wa ukweli. Kwa hiyo ndio maana unamkuta Mkude anaachwa, unamkuta Erasto Nyoni anaachwa, kwamba vinavyokuja ni vyuma kweli kweli.
Huoni makosa akijirudia kwenye usajili?
Kama akijirudia makosa nafikiri wametufanyia kusudi, lakini viongozi wenyewe wanakiri kwamba makosa kweli walifanya msimu uliopita, lakini msimu huu hawawezi wakarudia makosa tena.